Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa. Endelea kuomba kila unapopata nafasi. Endelea kuomba kila unapopata nafasi. Mungu akaendelee kutuhudumia katika maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoendelea kujifunza au kutafakari neno ambalo tunakwenda nalo katika majira haya, ni somo ambalo limekuwa refu kidogo, lakini pia ni mambo mengi ambayo tunayopita nayo au kitu ambacho Mungu ametupa kujifunza. Tunajifunza somo lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kanisa au nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Discovering and cultivating excellence in marketplace ministry. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kanisa. Lengo letu ni kuweza kuona kwamba huduma tunayotakiwa kufanya pale Yesu ambapo alituamuru, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Sehemu nyingine akasema mkahubiri injili kwa kila kiumbe, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wigo wa wito wetu kama Wakristo sio tu kuwafanya watu waokoke, ni pamoja na kuibadilisha dunia. Kwenye kitabu cha Kutoka akamwamuru Musa maneno fulani. Maneno yale huwa tunayasikia kila Jumapili. Nasema hivi ndivyo utakavyo wabarikia wana wa Israeli. Kwenye Kutoka nadhani 26 ile. Bwana na kubariki na kukulinda, Bwana na, si ndio? Kila tunapomaliza ibada yale maneno lazima mchungaji aseme. Bwana asifiwe. Maana ni agizo, hivi ndivyo utakavyowabarikia. Kwa hiyo ni wito wetu pia kuwabarikia watu. Ni wito wetu pia kuibarikia dunia. Sasa Musa aliambiwa awabariki kwa maneno, hivi ndivyo utakavyowabarikia. Sisi tunawabarikije? Bwana Yesu asifiwe. We kazini kwako unawabarikije watu? Kama we ni mwalimu unawabarikije wanafunzi? Kama we ni hakimu unawabarikije watu wanaokuja kwenye shauri lako? Kuna wahalifu, si ndio? Kuna mwendesha mashtaka, kuna shahidi, lakini kuna kibaka, na mwenyewe natakiwa mbarikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja katika mahubiri ya hapa kanisani, mtumishi akashuhudia jinsi ambavyo, sijui alikuwa mchungaji Goda au alikuwa ni nani, jinsi ambavyo alikuwa kwenye lile gereza la kule Dodoma, gereza lile ambalo wanafungwa watu ambao wamehukumiwa kunyongwa, na akakutana na mtu ambaye tayari amekwisha hukumiwa kunyongwa na subiria kifo, lakini akasema naye yule mtu akampokea Bwana, akamwongoza na sala ya toba, na akawa ni mtu mwenye furaha sana sana sana, na akaomba kwamba wale watu aliua. Adhabu ya kifo mara nyingi ni adhabu wanayopewa watu ambao wamefanya mauaji. Kwa hiyo aliomba hata wale aliowafanyia watafutwe, akaja akawaomba msamaha, na wale watu wakawa na furaha sana, na mpaka siku ya kunyongwa mchungaji aliitwa tena. Ni huduma ngumu sana, na dola au mamlaka zinajua haya mambo. Kwa hiyo akaitwa, akasema naye, akamfanyia counseling ya kutosha. Yaani akawa anajua au anasema kwamba ninakufa lakini nina amani, ninakufa lakini ninakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma yetu haishii kwa watu ambao wewe unadhani ni wema. Kuna watu wako umeweka weka huko moyoni kwamba ndio wanastahili Injili, kwamba hawa ndio wanastahili kusikia habari za Yesu, kwamba hawa ndio wanastahili kuabudiwa.
Lakini na makahaba wanahitaji kuhubiriwa Injili, wanahitaji wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma nje ya kuta za kanisa zinakwenda huko kwenye marketplace, kwenye soko, pale walipo watu. Watu wako wapi? Watu wako gerezani. Watu wako wapi? Kuna trafiki barabarani. Yule mla rushwa yule, unatakiwa umfikie pale alipo na amjue Mungu na abadilike. Yohana kwenye Injili alihubiri kule Yordan, ujumbe wake ukagusa watu. Biblia inasema watoza ushuru, polisi nao wakauliza, tufanyeje Bwana? Kwa kuna namna na kiwango cha neno au injili ambayo tunaweza tukawafikia watu. Trafiki watasema tufanyeje Bwana? Watoza ushuru watauliza tufanyeje Bwana? TRA hawa maana yake, si ndio? Yale maeneo yaliyoshindikana kabisa, kuna mahala ambapo inatakiwa injili ifike, sio tu ndani ya kanisa. Ndio maana katika majira haya tuna tafakari kutambua na kujenga uwezo na umilisi wa huduma nje ya kanisa. Tunachotaka ni excellence in ministry, in marketplace ministry, ubora wa viwango na tija katika huduma sokoni pale tulipo. Tuna siku moja tu ya pamoja ya ibada ambayo ni Jumapili. Tuna masaa machache ya ibada. Tulikuwa hapa jana saa 1 mpaka saa 3:30 asubuhi kule. Tulikuwa hapa saa 4 mpaka, na ukizidisha wakati mwingine sio tu kwamba unataka kumaliza ibada, lakini usipomaliza ratiba inayofuata inakuwaje? Uko kwenye ibada ya asubuhi, ukipitiliza saa 4 inakuwaje? Watu wameshakaa humu ndani. Kwa hiyo tuna masaa machache sana ya huduma au fellowship, huduma ya pamoja. Je, wiki zima, siku 6, masaa ulio nayo unafanya nini? Je, wiki nzima, siku 6, mchungaji anafanya nini? Najua ana huduma za ofisini, yes. Walau tunajua wachungaji wetu huwa wanafanya huduma za nje. Najua huwa wanakwenda majumbani kuomba na watu. Lakini nakwambia wako wachungaji ambao huduma anayojua ni kutoa ibada Jumapili kwa Jumapili tu, na amemalizia hapo. Na kuna wagonjwa majumbani, na kuna wagonjwa mahospitalini, na kuna watu ambao wameumia, wamefungwa, wamekwama na hawana wa kusema naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna tafakari maneno haya ili kwamba Mungu aweze kutuonyesha, aweze kutufundisha, lakini twende pia katika nje au kwenye nje ya kuta za kanisa na tukamtangaze huko Kristo. Wiki lililopita tulikuwa tumemalizia siku ya Alhamisi na Ijumaa kutafakari maeneo mawili ya maeneo 7 yenye kuathiri jamii, na tukisema kuathiri jamii ni pamoja na jamii ya waaminio, yani kanisa. Na tukawa kwa pamoja, kwa sababu ni maeneo yanafanana fanana, tulikuwa tumeanza kutafakari eneo la uchumi, lakini kwa sababu pia tulikuwa tumeingia kutafakari uchumi wa familia, kwa tukawa tunatafakari kwa pamoja eneo la uchumi, lakini pia eneo la familia kama moja ya maeneo 7 au milima 7 ambayo tunatakiwa tuiteke. Wana wa Israeli ili wairithi nchi ya ahadi, ilibidi wapambane na mataifa 7: Iti, Mwamori, Kanani, Mhivi, Mperizi na Myebusi. Ilibidi wawashinde hawa mataifa kwenye hayo maeneo ili waweze kupata urithi wao. Kadhalika na sisi leo, kama tuna ahadi, hiyo ahadi yani vile tulivyoahidiwa sio kwamba vinaelea. Ni fedha, fedha iko kwa watu. Ni mali, mali ziko kwa watu. Alafu sio peke yako unayezitafuta. Kwa hiyo Mungu alipoahidia wana wa Israeli kwamba nitawapa nchi hii, tangu wakati anamwapia Ibrahim, tayari yale maeneo yalikuwa yamekaliwa. Na ndio maana anamwambia katika sura ya 18 kama sikosei Mwanzo, anasema uzao wako Utakuwa utumwani kwa muda wa miaka 400, na baadaye nitawarudisha na kuwapa nchi hii, kwa kuwa uovu wa Mwamori haujatimia bado. Kwa hiyo kuna timing ambayo ipo. Mungu anasubiri hiyo timing itimie, uovu wa Mwamori utimie, ili hiyo nchi ya Mwamori akupe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna ambayo Mungu anamsubiri, anasubiri uovu wa Mkanaani utimie ili akukabidhi uchumi. Mungu anasubiri uovu wa Mhivi utimie ili Mungu akupe kutawala sekta ya sanaa na burudani. Mungu anasubiri uovu wa Mwamori utimie, wa Mperizi utimie, ili akupe kutawala, ili Ukristo utamalaki, ili kanisa litamalaki. Maana Mperizi ni roho ya dini. Mahubiri ya jana kanisani tukahubiriwa kwa habari na kusikia shuhuda za watu ambao wamekwenda wametangatanga wakidhani kwamba wanaingia katika Ukristo, lakini wakakutana na mambo ambayo kumbe ni kazi za shetani zinazofanywa kwa jina la kanisa. Mungu anataka au anasubiri uovu wa Myebusi utimie ili familia irudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kutafakari habari ya familia, uchumi wa familia bado ni eneo pana sana, uchumi wa familia tutaendelea kutafakari. Katika mambo ambayo Mungu anataka yawepo ndani yetu ni utoshelevu. Mungu anataka utoshelevu, satisfaction. Sasa utoshelevu ni kitu ambacho wiki jana tuliona au tulisema inatokana na mfumo wa uthamanisho ambao uko ndani ya mtu. Mfumo wa uthamanisho ambao uko ndani ya mtu. Nilitoa mfano kwamba matajiri wana fedha ambazo wala hawawezi wakazitumia wala hawawezi wakazimaliza. Wengine wana fedha ambazo hata wajukuu zao hawawezi wakazitumia wakazimaliza. Lakini bado tajiri huyo huyo ananyang'anya mtu kiwanja, nyumba yake, anadhulumu mtu milioni 1, milioni 2. Lakini mfumo wa uthaminisho pia unaamua maisha na namna ambavyo tunaishi katika familia. Unaishi kwa furaha au kwa huzuni, inategemea mfumo wa uthaminisho ulio nayo. Value system. Value system. Kuna mtu anatembea kichwa chini, ana huzuni, anamnung'unikia Mungu japo hajatuambia na hatumsikii, kwa sababu hana gari, na stafu wenzake wote pale ofisini wana gari. Bwana asifiwe. Kuna mtu hana furaha, anamnung'unikia Mungu, na ungeweza kutega sikio lako wakati anaomba, kila akiomba, Mungu nibariki, Mungu niongezwe cheo, Mungu mwambie akitaka, anataka aongezwe cheo, sijui fedha, anataka nini? Awe ananunua nguo, awe anabadilisha kila siku catalog kama yule dada mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wadada huwa ni zaidi, yani wanawake. Bwana asifiwe. Sisi mpaka siku nyingine mnaanza kugombana huko, hey, hiki kiatu nakitupa sasa, kimekwenda upande, maisha yanaendelea. Lakini yawezekana labda wanaume hatuko sana kwenye mavazi, lakini tuna vitu vingine ambavyo na sisi vinatufunga huko. Tunatafuta satisfaction. Una mke mzuri kabisa, bado unahangaika. Kiona tako macho yamekutoka, denda unakutoka, na una mke mzuri tu, unatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Nina ndugu pale wa Morogoro pale ofisini, wazee fulani wamestaafu, lakini wako wanafanya kazi kwa mikataba. Sasa huwa tunataniana, maana Waruguru watani zetu, watu wa Tanga. Sasa naambia, kwani wewe unapowafuata, kwani hivyo vitu vina tofauti kutoka huyu kuja huyu? Si kile kile tu.
Tunaanza kutaniana pale, toka hapa, toka hapa. Lakini nataka nijue wanatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta nini? Ni hali ya kukosa utoshelevu. Sasa uchumi wa mbingu, uchumi wa Mungu pia unatengeneza value system ndani yetu ili tujue kusudi la Mungu, ili tutosheke. Kuna mahala Paulo akasema, yani mambo yote atakayokuwa, ikiwa ni uchi, ikiwa ni baridi, ikiwa ni njaa, yote wacha yatupate. Unaweza ukaona huo ufahamu au ile akili ya huyo mtu yuko tayari kwa mambo yote kwa ajili ya Mungu. Huyu mtu huwezi ukamwekea hapa fedha ukamnunua. Hana dau. Huwa kuna msemo wa Kiswahili, wa Kiingereza wanasema everybody has a price. Kila mtu ana dau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama hujui kama watu wana madau, wewe nenda kwenye uwanja wa Taifa. Kuna watu wako wamehamia chama kingine, afu nasema na huyu jamani, si ndio? Juzi juzi nadhani wiki mbili zilizopita kuna mmoja kahama, si ndio? Chadema kaenda CCM. Nasema na huyu, si ndio jamani? Kafika dau. Kafika dau. Atatoa visingizio vingine na nini, lakini kafika dau. Bwana asifiwe. Ukitengeneza mfumo sahihi wa uthamanisho, the correct, a godly value system, mfumo wa uthamanisho wa Mungu, huna dau. Huna dau. Daniel alitishiwa maisha, akasema acha niingie kwenye tanuru la tundu la simba huko. Acha niingie kwenye tanuru la moto. Najua Mungu ataniokoa, hata kama asiponiokoa, mbele kwa mbele. Hana dau. Angeweza kucompromise, lakini hana dau, kwa sababu ana the correct and godly value system. Ana mfumo sahihi wa kiungu wa thamani au wa uthamanisho. Kila kitu unamuonyesha, sijui pesa, unamuonyesha nini, unamuonyesha nini, unamuonyesha nini, anakitazama kwenye jicho la kiungu, anaona thamani sahihi ya hicho kitu, uwezo ukamnunua. Na hiki ndicho tunachokihitaji katika kanisa, ndicho tunachokihitaji kwa Wakristo. Sasa tulisema wiki iliyopita kwamba kuna kwenye swala la kiuchumi, lile neno ekonomia la Kiyunani ambalo ndio Paulo amelitumia mara nyingi kutafsiri neno uchumi, oikonomia. Kwa tunapokuja kwenye uchumi wa mtu binafsi na kwenye familia, moja ya tafsiri ya neno hili tuliona kwamba ni uwakili, stewardship, uwakili, stewardship. Na kuna kama misingi minne hivi ya uwakili wa Kikristo au wakili katika Biblia. Principles of Biblical Stewardship. Principles of Biblical Stewardship, misingi ya uwakili wa kibiblia. Msingi wa kwanza ni umiliki, ownership. Ownership. Msingi wa pili ni uwajibikaji, responsibility. Responsibility. Sasa kuna maneno mawili, Kiingereza yako vizuri, Kiswahili yananishinda. Bwana asifiwe, mtanisaidia. Nimetafsiri neno responsibility kama uwajibikaji. Sasa kuna neno accountability. Bwana asifiwe. Watumishi, hebu tusaidiane hapa. Accountability kwenye Kiswahili kama ni neno moja hivi, eh. Lakini nitajaribu kuieleza. Accountability ni hali ya utayari au hali ya kutoa hesabu. Biblia imetumia hii. Bwana asifiwe. Mnakumbuka yule inatoa mfano wa tajiri au bwana kwa lugha ya kibibilia ile kwamba aliwapa watu dinari moja mbili, moja dinari moja, mwingine mbili, mwingine tano.
Aliporudi akawaita watoe hesabu. Ili neno accountability limenyumbulishwa, accountability limenyumbulishwa kutoka kwenye neno account ambayo ni nadhani hata kwenye Kiswahili tunalitumia hivyo, si ndio? Account ya benki, sijui account ya nini, account ya Facebook, si ndio? Lakini ni kitu ambacho kinaambatanishwa na wewe na taarifa zako. Sasa kwenye mambo ya fedha yanahusu fani au elimu ya fedha, accounts. Na watu wanasoma accountants, na yule mtu anaitwa accountant, si ndio? Mhasibu, si ndio? Watu wanasoma uhasibu, watu wanasoma, yule wanaosoma uhasibu anaitwa mhasibu. Sasa moja ya kazi za mhasibu ni kufuatilia mtiririko wa mali na fedha, mali na fedha. Kwenye dhana ya fedha, fedha ni sehemu tu. Huwa kuna kitu tunaita mali, assets. Sasa kwenye asset au mali, fedha ni aina ya asset. Sio kama naeleweka eh? Lakini mhasibu wetu anapoongelea habari ya utajiri wetu au thamani yetu hapa, jana wangu mapesa, yeye huwa anachukua kila kitu. Anasema kule ndani kuna mabenchi 70, kila moja lina gharama hii. Hawa watu wana kamera, hawa watu wana stendi, na zenye atazipa bei, atazipa bei, atazipa bei, atazipa bei. Kwa mwisho wa siku anaposema utajiri wa Margaret ni bilioni 3, huwa amehesabu mpaka nguo. Bwana asifiwe. Ameweka mpaka huko na thamani ya gari yake na nini na nini. Sasa na kuna mali wanasema za kudumu, fixed assets, na kuna mali ambazo ni za muda, current assets. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya uwakili, ni ile hali sasa, uwakili kwenye accountability ni ile hali ya mtu kutengeneza taarifa au kutoa taarifa ya uwakili aliyoufanya. Sijui kama naeleweka. Nimeshindwa kueleza neno accountability, kwa hiyo nalieleza. Yaani natoa maelezo. Ile hali ya kuandaa taarifa ya kueleza jinsi ambavyo ametekeleza uwakili au taasisi imetekeleza uwakili. Na hiki ni kitu cha kidunia na cha kiulimwengu. Kuna taasisi za kimataifa zinazosimamia sekta ya fedha, zina mpaka na viwango, wanaita IRS, sijui international, sijui nini nini huko, na nini hesabu ziandaliweje, sijui kuna urari, kuna nini, kuna vitu vingi vingi huko. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku anakuambia aha, kilichoingia hiki, kilichotoka kile. Si ndio? Mapato na matumizi. Si ndio jamani? Kwani accounts inatushinda sana? Bwana Yesu asifiwe. Si hata sisi vimishahara vinaingia afu tunatumia. Na mwisho wa siku tutajua tumekopa au zimebaki akiba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa accountancy ni kitu cha kila mtu. Hesabu, uhasibu ni kitu cha kila mtu kuanzia nyumbani kule. Ya vitu ambavyo huwa kidogo tunachangana na mke wangu. Naambia, hebu niambie mahitaji. Sana anakuandikia pale. Mchele, unga, nini nini. Sasa mimi nimekwambia andika bajeti wewe. Hii ni orodha, sio bajeti. Bwana asifiwe. Hii ni orodha, it's a list. It's not a budget. Orodha inaonyesha na matumizi ya mwezi huu. Kuna mtoto anaenda shule, anahitaji blanketi, anahitaji sanduku, anahitaji masanduku mawili, kila moja shilingi 7,000, jumla 14,000. Yaani ile ndio budget. Mimi umeniletea orodha, mimi najua na kunikupe kiasi gani? Au huwa mwasikilizi bunge? Bwana Yesu asifiwe. Budget ziko tangu nyumbani.
Na nikwambie, ukizitoa bila yale maandishi yale, kesho naambiwa mchele umeisha. Kwa lazima kwanza mfungane, uniambie kwamba tunahitaji mchele kilo 30 au kilo 60 kwa mwezi. Sasa nikikupa kabla ya kila ya siku 60, ukiniambia mchele umeisha, inabidi na maelezo uniambie kwamba panya walikula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uhasibu huko nyumbani, kila mahala, kila mahala. Na ile hali ya kuandaa mapato, matumizi na kutoa hesabu. Na Mungu anasema, ametuambia, actually ukija kwenye stewardship au accountability, watu wengi tutakwenda jehanamu kwa sababu tutakuwa hatujaandaa hesabu. Bwana asifiwe. Watu wengi tutakwenda jehanamu kwa sababu hatuna hesabu. Huku kwenye taasisi za umma, huku serikalini huku, kuna kila mwaka kuna ukaguzi unafanywa na mtu anaitwa CAG, najua mnamjua, ni maarufu sana, mkaguzi wa hesabu za serikali. Huyu mtu anatazama hiki ninachokwambia, mtiririko wa mabadiliko ya rasilimali. Rasilimali huwa zinabadilika. Nina rasilimali fedha, nikinunua kamera inageuka rasilimali ya kudumu. Sawa? Change of assets au wasema change of equity, sijui mambo gani huko. Kwa hiyo anatazama kama nilipewa milioni 10 mwaka huu, anaweza akaja kwenye akaunti asikute milioni 10, kwa sababu hiyo rasilimali fedha imegeuka imekuwa rasilimali mali. Sawa eh? Imejengea jengo. Kwa hiyo kama hatakuta shilingi milioni 10 kwenye akaunti, atataka kujua hii milioni 10 ambayo ilikuwa ni fedha cash imebadilikaje? Kwa nikisema nimenunua kamera, lazima nionyeshe kamera mbili zenye milioni 4 4. Alafu nionyeshe nilinunua na stendi milioni 2 zimeisha. Hana kesi na mimi. Lakini kwenye akaunti hamna. Kamera ziko za milioni 8. Milioni 2 imekwenda wapi? We mwizi. Sijui kama anaeleweka. Kwa hiyo anasema kuna siku kila neno tunalonena tutalitolea hesabu. That is accountability. Si ndio? Unafahamu kwamba kila neno unalolisema utalitolea hesabu. Kila neno, kila neno. Sasa watu wengi siku ile hesabu tuliyosomewa jana, ile taarifa ya fedha tutakuwa hatuna ile mbele za Mungu. Bwana, lete hapa, tangu uzaliwe mpaka umekufa, hesabu yako ya maneno uliyoyasema, hesabu yako ya matendo uliyoyasema, sijui. Kwa sababu watu wengi tunafanya vitu vingi vingi vingi, tunaona kama vitu vya kawaida tu na havihusiki na sio sehemu ya Ukristo. Lakini Mungu atataka majibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atataka majibu yake. Kila uwakili tuliopewa, Mungu atataka majibu yake. Kwa hiyo katika zile kanuni nne za stewardship, kanuni nne za uwakili, tumesema tuna kanuni hiyo ya umiliki, the principle of ownership. Kuna kanuni ya uwajibikaji, the principle of responsibility. Lakini kuna kanuni ya tatu, kanuni na yenyewe uwajibikaji katika kutoa hesabu, sawa, the principle of accountability. Lakini pia kuna kanuni ya tunu au zawadi. Wale watu waliokuwa wamepewa fedha, mmoja dinari moja sijui, mwingine mbili, mwingine tano. Walipotoa hesabu, si mnajua kilichotokea? Wa dinari 2 aliongezewa, si ndio? Kuna sehemu, kuna version mbili za Biblia. Moja inasema yule wa nani akasema utatawala juu ya miji 10, si ndio eh? Alafu yule wa moja yule ambaye yeye alikwenda akaifukia akafanywa nini? Kwa kanuni ya nne ya uwakili ni kanuni ya Tunu, the principle of reward. Katika kila uwakili tunaofanya, mwisho wa siku huwa unaishia kwenye tunu. Sehemu moja katika Biblia, kwenye Ufunuo, kitabu cha Ufunuo actually, unaona kabisa, unajua tutaingia mbinguni Lakini kitakachotokea kwa kila mtu tofauti tofauti pia ni tofauti. Unajua au ulijua kwamba tu Margaret na Engineer Kilo wanafanana mbinguni? Soma vizuri Biblia yako. Kwenye yale makanisa saba, Mungu anatoa a different reward for different deeds. Zawadi au tunu mbalimbali tofauti tofauti kwa matendo au kwa uwakili tofauti tofauti pia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza kwenye Biblia, Ufunuo 2 sura ya kwanza, amini mstari wa kwanza. Kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso. Mwisho wa siku, mstari wa 7, Ufunuo 2:7, anafanya conclusion kwa tunu, the reward of the Ephesian church, tunu ya kanisa la Efeso. Kuna mambo ameyasema. Haya ndiyo anenayo azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba na vya dhahabu. Na yajua matendo yako na tabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kushukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu walio wajiitao mitume na sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu. Ni uwakili, si ndio? Hizo ni hesabu hizo, accounts, Credit and debit, sijui wenyewe wanaita huko. Lakini nina neno juu yako. Hapa zile milioni 2 zimekosekana. Yaani kuna mahala kuna hela imepotea, ieleweki eleweki imeenda wapi. Lakini nina neno juu yako kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. This is a loss. Sawa? It's a loss. Kama ni uhasibu, this is a loss. Kuna upotevu, kuna kasoro. Mwisho wa siku huwa kuna hati mbaya, kuna hati nzuri na kadhalika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mwisho, hatua gani inachukuliwa kutokana na hati uliyopata? Mstari wa 7, yeye aliye na neno na asikie neno lile ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Hiyo ni tunu. Yeye ashindaye. Ukiwa kwenye kanisa la Efeso, ukishinda, ile ndio zawadi yako. Utapewa kula matunda ya mti wa uzima ulio katikati ya bustani ya Mungu. Kanisa la pili, Smyrna, hivyo hivyo. Anasema yeye ashindaye, mstari wa 11, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Ukiwa kwenye kanisa la Smyrna, ukishinda, tunu yako, reward, ni kutopatikana na madhara ya mauti ya pili. Kanisa la tatu, Pergamo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya hilo jina limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako hapo vipi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kifupi leo tumejifunza habari ya misingi ya uwakili. The four misingi ya uwakili wa kibiblia, the four principles of biblical stewardship. Tumshukuru Mungu.